Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Tunamshukuru Mungu leo tarehe 11 mwezi wa kwanza 2026 hapa Karmel makao makuu kwa Dr. Evans Lucas Chande. Tumekuwa na ibada nzuri sana na tumekuwa na mgeni Askofu Malenda ambaye ametufundisha somo zuri sana la ukuu wa Mungu na heshima yake. Sasa hapa mbele niko na kaka, natamani nimuulize kidogo, tuojiane vitu viwili vitatu. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina.
Za uzima.
Nzuri.
Leo tumekuwa kama ulivyosikia, tumekuwa na somo zuri sana kutoka kwa mgeni wetu Askofu Malenda. Ametufundisha juu ya ukuu wa Mungu na heshima yake, na naamini tukiwa umeanza kusali hapa Karmel Dodoma kwa Askofu Evans, umejifunza vitu vingi sana na umeona ukuu wa Mungu sana kwenye maisha yako. Nilitaka kwa kidogo utuambie umemwonaje Mungu tokea umeokoka, na unawezaje kuambia vijana wengine ambao wako kwenye dhambi au wanaishi maisha ya dunia ambao unatamani siku moja na wenyewe wangekuja Karmel au wangeokoka wakamjua Mungu, namna vile wataona ukuu wake kwenye maisha yao kama wewe ulivyoona kwenye maisha yako.
Mimi kwanza niweze kujitambulisha kwa majina, naitwa Nickson Elias, ni mwinjilisti wa hili kanisa la Karmeli Assemblies of God.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ninajisikia kwanza furaha kuwa ndani ya kanisa hili.
Amen. Amen.
Tangu niokoke nimemwona Mungu akinipigania na akinifanyia mambo mengi mbalimbali.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Evans Lucas Chande wa kanisa la KAG.
Amen.
Nimejifunza vitu vingi na sijawahi kujuta tangu niokoke kuwepo mahali hapa.
Amen.
Nimeona Mungu akinipigania, akinitetea, akinitia nguvu na nikiendelea kusonga mbele kadiri ya siku hadi siku.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo ninajifunza vitu vingi na ningependa kuwashauri vijana wengi ambao hawajamjua huyu Yesu ambaye tulionaye sisi wa hapa kanisa la Karmel.
Mm. Mm. Amen.
Naomba yani ikiwezekana wakimbie haraka sana, kwa sababu naona bado wanachelewa, kwa sababu hizi raha ambazo mimi ninazipata leo ninatamani na wao wazipate hizi raha.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Sasa ninashangaa ni kwa nini wanachelewa kupata mambo mazuri. Kwa ninajisikia raha na furaha na ninaenjoy sana kuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Evans, kwa sababu Mchungaji Evans amenitoa mbali, sio siri, amenitoa mbali sana.
Mm. Amen. Amen. Mm. Mm.
Yaani hapa nilipo ninasema Mungu ni Ebeneza.
Amen.
Amenifundisha mambo mengi sana, nimejifunza vitu vingi na hata kufikia hii hatua sasa ya kuwa na mke, nimekuwa na watoto wawili sasa, wote wa kiume.
Amen. Mm. Amen.
Kwa kweli ni jambo la furaha sana, ni jambo la furaha sana.
Mm. Amen. Mm.
Mpaka leo nikimfikiria huyu Yesu alikonitoa, ninasema nimwache Yesu niende wapi?
Amen. Mm.
Maki nikimwacha Yesu najua shetani atanipa kazi. Sasa itabidi nifanye kazi ya Yesu mpaka kieleweke.
Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninasema asante sana.
Amen. Amen.
Ninatamani kufanya hii kazi ya Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Na hata hapa nilipo naona bado sijafika.
Mm.
Kwa sababu kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele, ninaona kama spirit ya kiroho inaendelea kujichochea ndani yangu.
Mm.
Kwa hiyo ninatamani kufanya kazi zaidi.
Amen.
Kwa kusema haya, ninasema vijana, wakina baba, wakina mama, ningetamani waje ili kanisa la madhabahu ya Mungu wa Matokeo, ili waweze kupata hizi raha ninazozipata mimi, ili mwisho wa siku tukaione mbingu.
Mm. Amen. Amen.
Asante sana.
Mungu akubariki sana sana.
Na wewe pia.
Nashukuru kwa muda wako, lakini uwe na Jumapili njema.
Ndio. Asante na wewe pia.
Amina, barikiwa.
God bless you.
Amen.